السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ففي هذا اليوم وفي هذه الخطبة سوف نتحدث عن قوم رضي الله عنهم. Katika siku hii ya leo na ndani ya hutuba hii ya leo tutazungumza kuhusiana na wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi ndani ya kitabu chake kitakatifu ya kwamba amewaridhia, bali hakuishia hapo, akawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja wazi ya kwamba watu hao ni min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Leo tutawazungumzia watu hawa, watu ambao ni talamidhu khairi muallimin wati'a fil ardi, ni wanafunzi wa bora ya mwalimu ambaye aliyekanyaga katika ardhi hii, ni wanafunzi bora wa mwalimu bora aliyefaulu katika kazi yake ya ufundishaji. Leo hii tutabainisha ubora wa watu hawa, lakini pia bila ya kusahau tutaelezea uharamu mkubwa mno wa kuwatusi na kuwatukana watu wa sampuli hii. Faman haulai alqaum? Swali la msingi ambalo huenda baadhi yenu wanajiuliza ni akina nani watu hao? Hum ashabu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja radhi zake ndani ya kitabu chake. Yaqulu Allahu jalla wa ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza radhi za wazi kabisa kwa watu hawa kwa kusema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pindi walipokuwa wakikufanyia wewe bai'a chini ya mti. Waliomfanyia bai'a Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hum ashabu, ni masahaba zake. Idhan aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaridhia ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni watu bora ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza waziwazi radhi zake ndani ya kitabu chake kitakatifu. Ikiwa Allah amewaridhia, vipi mimi na wewe tusiwaridhie watu wa sampuli kama hiyo? Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi pia ya kwamba masahaba hao ni watu wa peponi, tena qat'an, kwa kukata kabisa. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaik a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi gani anavyowaelezea kwa ubora, anavyowataja kwa sifa njema masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiyafahamu haya utakuwa na ghaira, utakuwa na chuki ya kuwachukia wale ambao wenye kuwachukia na kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yastawi minkum, hawawi sawa, hawalingani sawa miongoni mwenu. Man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawawi sawa miongoni mwenu yule ambaye aliyejitolea min qabli al-fathi wa qatal, kabla ya fathu Makkah na akapigana jihadi fi sabilillah. Hawalingani watu hawa. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Watu hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao, yani hao waliotoa kabla ya fathi na wakapigana jihadi fi sabilillah, a'zamu darajatan, wana daraja iliyokuwa kubwa mno, min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao waliojitolea fi sabilillah min ba'du, baada yani baada ya fathu Makka, waqatalu, na wakapigana jihadi fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea kwamba masahaba wao kwa wao pia wanatofautiana daraja zao, waliotangulia hawawezi kuwa sawa na wale waliokuja baadaye, lakini wote akasema wa kullan wa'ada Allahu alhusna, yani aljanna. Na wote hao waliojitolea kabla ya fathi na wakapigana kabla ya fathi, na wale waliokuja baada yao baada ya fathu Makka, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia janna, amewaandalia pepo. Aya hii na aya mfano wa hii imekuwa ni dalili ya wazi, kama alivyosema al-Imam Ibn Hazmi rahmatullahi ta'ala alayhi, ya kwamba aya hii ni dalili ya kwamba as-sahabatu Kulluhum fil janna qat'an. Aya hii na nyinginezo zinajulisha ya kwamba masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi, tena qat'an, kwa kukata kabisa kauli, hakuna shaka juu ya hilo. Ibadallah, aya zinazoelezea ubora na utukufu wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum ni nyingi mno ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutosheke na mbili hizi zenye kuonyesha ya kwamba masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu bora. Hebu tazama kwa makini, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema hawalingani sawa waliojitolea, kwa maana waliosilimu na wakafanya amali njema kabla ya fathu Makka, hawalingani sawa na waliosilimu baada ya fathu Makka na wakatenda amali njema. Wote ni masahaba, lakini hawalingani daraja zao. Vipi kwa sisi ambao tuliokuja baada yao? Bila shaka wao ni watu bora ambao hatuwezi kuwafikia kwa chochote, na ndio maana ikawa watu hawa kuwatukana, watu hawa kuwalaani, watu hawa kuwakosea adabu min akbari dhunub, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa mno inda Allahi jalla wa ala wa inda ahli sunnati qatibatan. Jambo hilo ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa mno mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na wanalizingatia hilo kuwa ni katika madhambi makubwa mno. Ahlu sunna wote wanaitakidi ubora na utukufu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uharamu wa kuwatusi na kuwatukana, kama tutakavyokuja kuona katika hutuba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathiran. Amma ba'du, ayuha an-nasu ibadallah, bila shaka tumeona ya kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu bora, ni watu watukufu, ni waheshimiwa ambao waliopambana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na heshima hiyo aliyewapatia heshima hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amewatajia ya kwamba watu hawa wataingia katika janna na amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ifahamike ya kwamba sio kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiona ni bora na ni kitukufu basi ni kila kiumbe atakiona ni bora na ni kitukufu. Wapo khubathau nas, wako watu waovu ambao hata kama Allah subhanahu wa ta'ala akitukuze kitu basi wao watakitweza na kukiona kitu hicho ni duni. Watu hao ni sharru nnas tahta adimi samaa wala yu'ba'u bihim. Watu wa sampuli hiyo ni watu waovu kabisa katika ardhi hii, na wala hawazingatii watu wa sampuli hiyo, bali alichokiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, alichokiridhia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo sisi tunatakiwa tuliridhie na kulikubali. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa ndani ya kitabu chake kitakatifu amewataka wale watu ambao watakaokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akawataka wawe ni wenye kuwatakia istighfar, ni wenye kumuomba Allah awaondoshee mifundo na chuki dhidi yao, kwa sababu ni watu bora, ni watu watukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Al-aya. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali ambayo wanatakikana wawe nayo watakaokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wawe wanastahiki kupatiwa mali ya fai na wawe wapo katika sawau sabil, njia iliyokuwa ya sawa. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema watu hao rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tunakuomba utusamehe sisi. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tunakuomba utusamehe sisi. Wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na tunakuomba uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia sisi katika iman. Wa hum ashabun nabii sallallahu alayhi wasallam, watu wenyewe ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na pia wanaendelea watu hawa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie katika vifua vyao chuki na mifundo za kuwachukia wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, hii ndiyo hali ambayo inayotakikana kwa kila Muislamu awaombee dua masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe chuki na uadui dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukishakuwa na chuki ina maana hauwezi kuombea dua njema, lakini ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee chuki, maana yake wewe utakuwa unawapenda. Na hii ni kwa sababu kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Yaqulu al-Imam al-Mufassir Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsiri, anasema al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake akielezea tafsiri ya aya hii akasema, wa fihi dalilun ala wujubi mahabbati as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum. Na kuna faida katika aya hiyo. Miongoni mwa faida hizo ni uwajibu wa kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwapenda watu hawa ni wajib, bali kuwapenda ni dini na ni iman. يقول الإمام الطحاوي رحمة الله تعالى عليه: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, na tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia maneno haya na uyazingatie mpaka mwisho. Anasema wanuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote katika wao kama wanavyofanya Rafidha qatalahumullah. Hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote katika wao, lakini pia wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujitengi tukawa tunamfanyia albara, kumchukia yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wanubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na twamchukia sisi yeyote mwenye kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafanya vile dinan, tunawachukia wenye kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo ni sehemu ya dini na ni iman, kama utakavyoona katika maneno yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo wanubghidhu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na pasina khairi anawataja masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yadhkuruhum bisu'in, akawa mtu anawataja kwa ubaya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa sampuli hiyo siye twamchukia. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Na kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini na ni iman na ni ihsan, na kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri na ni unafiki na ni kuchupa mipaka. Inakuwaje uwachukie viumbe bora wa sampuli kama hii? Bali laqad naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sabbihim wa shatmihim, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wamepokea maimamu wawili, al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima, kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Taamalu hadha alhadith ibadallah, yanha Rasulullah an sabbi ashabi. Zingatieni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawakataza watu wasiwatukane masahaba zake, wasiwatukane. Wanahyu kama yu'lam 'inda al-usuriyin yaqtadi at-tahrim, na yafahamika ya kwamba katazo linapelekea uharamu wa kile kilichokatazwa. Kwa kuwatukana masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manhiyun anhu, ni muharramun, ni jambo lililokatazwa na ni jambo la haram. Yaqulu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi fi sharhi hadha alhadith, al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika sherehe yake ya kuisherehesha hadithi hii, wa'lam anna sabba as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum haramun min fawahish al-muharramat. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, nafahamu, tambua wewe ya kwamba kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haramun, ni jambo la haram, tena min fawahish almuharramat, na ni katika yale machafu kabisa yaliyoharamishwa. Kwa kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo muharramun. Na wala usije ukasema walifanya kadha, fulani sijui alikimbia vita, sijui fulani alipigana na fulani. Sikiliza maneno ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah, akasema sawaun man labasa alfitana minhum wa ghayruhu, sawa sawa yule ambaye aliyevaana na fitna miongoni mwao, kwa maana yule ambaye aliingia katika mapigano Kwa sababu ilitokea mapigano, wakapigana baadhi ya masahaba ijtihada minhum. Kwa iwe aliyeingia katika mapigano akavaana na fitna au asiyekuwa amefanya hilo. Kwa sababu gani? Li'annahum mujtahidun fi tilka alhurub mutaawilun, kwa sababu hao masahaba radhiallahu ta'ala anhum ni watu waliofanya ijtihad, ni watu ambao wanajitihadi katika vile vita ambavyo walivyopigana baina yao, na ni mutaawilun, wamefanya taawil. Kwa hiyo almujtahidu huwa baina alajrain, mtu ambaye amefanya jambo kwa jitihad yuko baina ya ajri mbili, imma apate ajraini, ujira mara mbili, au apate ajrun wahid. Kwa yupo baina alajri. Hakuna dhambi kwa mujtahidun, hawajafanya dhambi katika hilo kwa sababu ni mujtahidun tena mutaawilun. Ndugu zanguni Waislamu, min aqbahi ma nara wa min afhashi ma nasma, katika mabaya mno ambayo tunayoyaona sisi na kauli chafu ambazo tunazozisikia sisi ni annara baadhi shuyukh, ni kuwaona baadhi ya watu ambao ni mashaikh waliopewa amana ya ilmu wanawakumbatia na kukaa na kuamiliana katika minasaba ya kidini watu ambao yasubuna ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadha min aqbah ma nara, kwa hakika kabisa hili ni katika mambo mabaya mno tunayoyaona. Watu wanawalaani, watu wanawatukana, watu wanawafedhehesha masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anta tajtami'u ma'ahu, na wewe wajikusanya nao, tena fi munasabatin diniya, tena katika minasaba ya kidini. Lakini katika maajabu kabisa ambayo yanashangaza kwa watu hawa, wale wenye kuwatukana watu bora kabisa, watu ambao ni afdalun nas minhum wa min shuyukhihim, watu ambao ni bora zaidi kuliko hata wao wenyewe, kuliko mashehe zao, hawajali. Wakiwasikia wale wenye kuwatukana watawakumbatia, watakuwa nao, hawajali. Lakini ma'al asaf, watakapo idha nila min a'radihim, endapo wao sasa mtu atagusa heshima yao, basi haitopita siku mbili wala tatu, utamuona mtu anadhihiri katika mitandao ya kijamii akiitetea heshima yake kwa uongo au kwa ukweli. Bali hawa ambao waliopewa amana ya dini na daula na nchi hii ya Tanzania kwamba nyinyi ndio mtasimama hapa kama mashehe, wewe utakuwa ni shekhe fulani, kama ni wa mkoa, kama ni wa kadha. Wakiona heshima zao zinashushwa na yoyote, haraka sana utawaona wanazitetea heshima zao, na maneno yao yapo ya kuzitetea heshima zao na kujiweka mbali na wale ambao wanaozigusa heshima zao. Lakini kwa nini wanapoguswa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hamjali? Lakini haya yote ni kwa sababu tayari wameshanyweshwa maji, wameshanyweshwa maji katika vinywa vyao. Wa hal yantiqu man fi fihi ma, na je, anaweza kuzungumza mtu ambaye katika kinywa chake kuna maji? Tayari wameshanyweshwa maji, kinywani kuna maji, wamepewa maslahi ya dunia wakanyamazishwa. Kwa hiyo mashia Rafidha watawatukana, watawalaani masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala wao hawajali katika hilo, bali watawakumbatia hao mashia, watawaalika katika minasaba yao, watakuwa pamoja nao na wala hawasikii wakiwazungumza. Na ukimsikia mmoja wao kama kazungumza siku mbili tatu, atafungwa mdomo na itakuwa ndio mwisho wa kuzungumza. Kwa ndugu zanguni Waislamu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika madhambi Yaliyokuwa mabaya, bali baadhi ya wanawachuoni wamesema wazi ya kwamba mwenye kuwatukana masahaba anakufuru na kutoka nje ya Uislamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.